Katika mahusiano kuna mambo mengi sana ambayo watu huwa tunashare, yanakuwa siri, lakini mengine yanakuwa hadharani mara baada ya watu kuyaona. Lakini kuna kipindi pia ambacho tunalazimishana ama tunashawishiana kufanya baadhi ya vitu katika kipindi ambacho hata hatukutegemea kama tungekuwa hivyo. Nikirudi nyuma kidogo, kuna story ambayo ilienea sana kipindi kile Ray C ameingia kwenye changamoto kidogo ya kiafya kutokana na ule uraibu wa ambao ulimkumba. Mungu alimuokoa na saizi anaendelea vema kabisa. Lakini kulikuwa na story nyingi sana kwamba kilichomfanya Rehema Chalamila kipindi hicho kuingia katika mchakato huo ama kuingia katika changamoto hiyo ilikuwa ni mahusiano yake ambayo alikuwa nayo na moja kati ya wasanii wanaofanya hip hop hapa nchini Tanzania, ambaye na yeye alikuwa ni mtumiaji wa hicho kitu, kwa akawa kama amemshawishi na yeye akaingia ndani. Lakini sidhani kama ni rahisi sana kwa kiwango hicho. Kuna wengi wanakataa kwamba mimi mtu hawezi kunishawishi, mimi mtu hawezi kunishauri kwa sababu nakuwa mtu mzima. Sikia nikwambie hii. Kwanza, wengi kabisa wanatakiwa kufahamu kwamba mwanadada Zuchu hayupo nchini Tanzania kwa sasa. Kafanya safari ya ghafla na ameingia South Africa, Afrika ya Kusini. Nini ameenda kufanya? Kaa sambamba na Hatua TV hapa, ishi nami mwanzo mpaka mwisho ili niweze kukujulisha ni nini ambacho ameenda kukifanya na kwa nini nimeanza na story kama hiyo, kwamba mahusiano wakati mwingine yanaweza akakufanya ukafanya jambo ambalo hukutegemea kama ungeweza kulifanya kwa wakati huo, lakini pia ukuwa na mipango ya kulifanya kwa wakati husika. Sasa za chini chini na za ndani kabisa kutoka kwa watu walio karibu, kumbe kilichofanyika mpaka safari inatengenezwa, alishawishiwa na mwamba ambaye ni nani huyo? Pia twende sambamba, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, kuungana na familia nzima ya Hatua TV, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki videos zetu. Baada ya kusubscribe haitoshi, unaweza kugusa alama ya kengele pia, ili tuende sambamba kila mara, kila wakati tunapopandisha video zetu. Kule mjini Instagram, si dhambi ukitufuata, tunapatikana kwa jina la Hatua TV. Ni jambo jema na tunaweza tukashirikiana kwa mambo mengi zaidi. Sasa leo nakuja kukujuza kwa safari ya mwanadada Zuchu. Kwanza kabisa watu wanatakiwa tufahamu kwamba Zuchu kwa sasa nadhani anaweza kawa katika kiwango cha furaha kidogo, kwa sababu ile changamoto ambayo watu wengi walikuwa wakihusisha na yeye ni kama imepungua hivi, kwa sababu watu wengi walikuwa wanahisi Zuchu anapitia changamoto katika mahusiano yake yeye na Diamond Platnumz, kwa sababu mama na dada yake hawako upande wake. Hii ilikuwa ni sababu mojawapo ambayo kiuhalisia ilikuwa ikimkabili Zuchu. Lakini siku za hivi karibuni watu wengi wameshuhudia, hasa mara baada ya siku ya kuzaliwa ama kumbukizi ya siku ya kuzaliwa ya Mama Dangote. Watu wengi wakaja kuamini kwamba huenda Mama Dangote ameamua kuwa mtu mzima na kukubali hisia za mwanae, lakini pia kumruhusu kuishi na mtu ambaye anaamini anaweza kawa ni sahihi kwa upande wake na anaweza kawa na faida kwa upande wake. Aliruhusu mwanae Diamond Platnumz kuwa na mwanadada Zuchu, na ni kitu ambacho asilimia kubwa wengi hawakukitegemea na wala hawakufikiria kama kingejitokeza. Lakini sambamba na hilo, si jambo hilo tu ambalo lilimfanya Mama Dangote ama Mama Chibu kufurahia uwepo wa Zuchu, lakini ni ujumbe ambao Zuchu mwenyewe alimwachia huyo mama kutokana na namna ambavyo Zuchu hajawahi katia tamaa penzi lake, lakini pia hajawahi kumdharau yule mwanamke. Changamoto imekuwa kwa wifi sasa, dada wa Diamond Platnumz ambaye ni Esma Platnumz, ambaye amefikia hatua mpaka ya kuunfollowiana. Sasa kulikuwa na story nyingi, kwa nini Zuchu hajahudhuria kwenye birthday ya Mama Dangote, kwa nini hajatokea na mambo kama hayo, lakini pia ilikuwa imeandaliwa kisiri kati yake yeye, Esma Platnumz pamoja na Alia, kwa ikawa kwa staili hiyo. Mama alinyosha maelezo kwamba anaweza kawa busy na shughuli zake, lakini pia sikufahamu kama hii party ingefanyika, kwa hata sikumwalika na ndio maana hujamuona. Mama alinyosha very straight, huku Esma Platnumz akikataa kulizungumzia hilo, yeye akishikilia bango kuona kama Alia ndiye anayemfaa kaka yake. Sasa mapema Zuchu kaondoka nchini na yuko South Africa. Alipofika Afrika ya Kusini, moja ya kitu ambacho amekifanya na watu wengi walikiona ni kubadilisha ama kununua meno ya vito vya thamani. Kuna white gold na gold nyingine ambayo tunaijua kabisa ile ya rangi yake kawaida ya gold kama gold. Kanunua meno hayo ikiwa ni sehemu ya branding, lakini pia anasema ni moja kati ya vitu ambavyo alikuwa anavitamani. Sasa Kikubwa ambacho watu wengi wamekihusisha ni juu ya ushawishi wa Diamond Platnumz kwa Zuchu, kwa sababu tayari Diamond Platnumz na yeye ni mtu ambaye amependezesha kinywa chake na vito hivyo. So watu wengi wakajua ushawishi umetoka kwa Diamond Platnumz, na ni kweli, kwa sababu huyu mtoto inaonyesha dhahiri kabisa amependa kapenda kapitiliza. Na Diamond Platnumz hayupo nchini, naye kashare picha mpya akiwa na Sallam SK Mendes, kitu ambacho wengi wamehisi tayari naye yuko South Africa. Sambamba na hilo, Zuchu ni moja kati ya mabinti ambao saizi wanatambulika, wanajulikana na wana heshima kubwa sana Afrika kwa sababu ya rekodi zake nyingi kabisa. Kwa mfano, ana rekodi moja ambayo yeye mwenyewe katika mtandao wa Shazam ameshafikisha total Shazam counts ambazo ni milioni 2. Yani idadi ya watu ambao wameshazam jina lake ni zaidi ya milioni 2, huku pia akiwa anaendeleza ile rekodi yake, amezidi kuitanua rekodi yake ya kuwa msanii pekee wa kike Afrika Mashariki ambaye amekuwa very Shazammed, yani ambaye ana Shazam counts nyingi zaidi. Ukipita katika account ya Zuchu kule Shazam ilionekana jumla ya toto zote ni milioni 2, wakati charted tracks total tracks ambazo watu wamezishiriki ni 12, wakati miji tofauti tofauti zaidi ya miji 55 na katika nchi zaidi ya 5 ndizo ambazo wamekuwa wakimstream ama wakimshazam sana Zuchu na kuendelea kumkuza zaidi na zaidi. Katika sakata ama suala la muziki anaendelea kufanya vizuri saizi. Fire inaendelea kufanya poa, maana ni ngoma ambayo imetoka katika ile nyimbo zake mbili alizoziachia kwa pamoja katika project ambayo aliipa jina la 442, akimaanisha kwamba kuna Fire lakini pia kuna Jaro, na imekuwa ni issue ambayo imekuwa kubwa sana. Of course amemake headlines kwa kuvunja record tofauti tofauti za trending, za streams na mambo mengine kadha wa kadha. Kwa hiyo imekuwa ni wasaa na muda mzuri kabisa kwa Zuchu kuonyesha ni kitu gani alichonacho na kuonyesha ni nini hasa ambacho Mwenyezi Mungu alimjalia. Kuhusiana na kumfuata Diamond Platnumz South Africa kama wengine wanavyosema, huku wengine wakisema amefuata vito, wanasema mbona vito vingeweza kuagizwa mpaka nchini Tanzania. So hapo kwa kweli siwezi nikatia comment yoyote, lakini jambo la kujua ni kwamba tayari njia yao imeanza kuwa nyepesi kwa sasa. Diamond Platnumz anaweza kawa na uhuru na Zuchu kwa sababu amefikia hatua mpaka anamuita ni mke wake. Lakini pia jambo lingine ambalo ni zuri zaidi na watu wengi wanalifurahia ni namna ambavyo mama mzazi wa Diamond Platnumz ameonyesha kukunjua moyo na kuonyesha utu uzima wake kwamba yeye saizi yeyote atakayemletea mwanae atakuwa naye. Lakini bado tuendelee kumwombea mama Dangote, hali yake haija improve zaidi kwa sababu bado si njema kiafya na alikuwa anaumwa, na anasema moja kati ya zawadi ambazo mwanaye amempatia kiasi cha shilingi milioni 20, anasema huenda ilikuwa kwenye orodha ya ile gharama yake ya kusafiri, kwamba ilitakiwa asafirie, lakini huenda mwanaye kamua kumpatia ili aweze kukamilisha swala hilo. So tuendelee kumwombea kwa sababu bado ni sehemu ya entertainment Bongo, ni sehemu ya burudani. Mungu amjalie afya zaidi, si kwamba yuko hoi bin taban kitandani, hapana. Anaendelea vizuri kwa sasa na anafanya shughuli zake zingine, lakini taarifa za chini chini anasema hayuko kama alivyokuwa zamani. Weka comment yako hapo, lakini pia usahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, maana Hatua TV with you everywhere.